Wanaongozwa na kamishna wa mchezo siku ya leo John Ward. Pamba nyeupe kwa upande wa Tusker FC. Mwalimu Dunstan Nyaudo anakwenda kusimama na mfumo wa 4-4-2 au 4-1-3-2. Lakini upande wa pili Mwalimu Charles Sokere, msimu wake wa kwanza kama mwalimu mkuu kwa faida ya Tusker, amekuwa kusimama na mfumo wa 4-3-3. Yupo Brian Opondo Danilo na Collins Odhiambo. Yupo tayari Fano Lumire. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, karibu sana 254. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Ulinzi Stars, Tusker FC yupo. Geuza mali upande wa pili, imemfikia Boniface Muchiri, ana kwa ana na Collins Odhiambo Kolo. Mushiri amemtoka kwanza uzuri, analeta ndani, imeguswa nafasi. Oh! Stafford Odhiambo Starboy walikuwa wamejaa kwenye mfumo, lakini mali katoka nje ile.
Baada hapo akaileta cross ile pembeni, lakini tekniki yake Stafford Odhiambo Starboy ukakosa kufikia lango lake Brian Omondi, lakini ndio kitu ambacho anakitafuta pia huku. Hii 1v1 kati yake Collins Odhiambo Guda na Boniface Muchiri, manake Telena Telo Chieng pia anapanda juu na kuweza kumvuta Yusuf Nasri Mainge.
Mushiri tena amchezea Telena uzuri, Telena Ochieng anaileta ndani, umepita. Natengeneza nafasi, wanashindwa kuzitumia.
Alielekea uzuri Telena Ochieng, wachezaji wawili Enosh kuweza kuvamia mpira wa kwanza akashindwa kuweza kuunganisha tu cross yake Telena Ochieng. Mara ya pili vijana Ulinzi Stars
Imekatwa kwanza, pili Fredrick Odora ameirudisha. Mushiri Boniface kwake Enos Ochieng Abonga. Wanakataa mashabiki, wanaambia hapana, amezidi. Yupo makini kabisa Elizabeth Njoroge.
walicheza ndefu ile, akajitafuta akacheza mpira wa kwanza Thomas Teka Omenda, lakini baada ya hapo tayari alikuwa amezidi na kunufaika na mpira ule Enosh Ochieng Abonga.
George Kadu msimu wake wa kwanza ndani ya Tusker, mali imepotea. Emilio Okello
Alitumia space uzuri Brian Emilio Okello na akaachilia shuti la chini kwa chini likakosa kufika target kule, lakini jaribio lake lilikuwa bora kabisa, kwa ni kama fingertip save hivi kutoka kwake Brian.
Naye Telena amekuwa mchezaji wa kwanza kuingia kwenye buku. Technical foul,
Kweli, manake alikuwa amelazimishiwa turnover ile na walikuwa wachache vijana wa Ulinzi Stars, akamua acheze foul ili wenzake waje nyuma kusaidia kuzuia mpira wa ikabu.
anajitengeneza Kadu. Umekula mtambaa panya ule. Watu wana nguvu za miguu bwana.
Shuti kutumia guu lake la kushoto, lakini
George Kadu kati anajitengeneza. Fano Lumire Pilato leo anayari kuweza kumaliza kipindi cha kwanza. Enos Ochieng Abonga ameitafutwa kweli kweli, lakini bado riziki haijasimama kwa upande wao. Ran Wesley Ogam siku ya leo ana kazi ngumu kweli kweli. Karibu sana popote pale ulipo kwa kipindi cha pili, 45 za kipindi cha pili, wapo bila bila mpaka sasa. Ulinzi Stars yupo nyumbani, mwalika Tusker FC. Ishara mikono miwili anaileta ndani huku, cheza na kichwa Chrispine Erambo, porompopo mzee wa porompopo anaweka kitu kuwatanguliza wana mvinyo.
Waliokoa, lakini tayari ilikuwa ndani. Chrispine Erambo aliruka na kutumia kimo chake kwa faida yao. Alileta uzuri Dennis Wanjala Decha, akaruka na kimo ukampita katikati ya mikono yake Sylvain Rixo Mondi. Alijaribu kuokoa Felix Otieno, lakini tayari mali ilikuwa zipo ndani ya nyavu za wanajeshi. Wameingia kwenye kambi, wameondoka na bidhaa za bei nafuu kabisa. Wapo mbele Tusker FC goli moja. Chrispine Erambo, mzee wa tarumbeta, ameipiga porompopo. Kauli yake imemfanya amekula kadi ya njano, ameghadhabika kweli kweli, lakini anakwenda kuongeleshwa na Ibrahim Shambi, naambia tulia baba.
Ilikuwa ni kutumia mkono na kumnyima nafasi wa kucheza mpira ule Rano Gamwesley. Kwa hivyo Pilato wa mchezo, reaction yake sio mara ya kwanza, na hasira kweli kweli baada ya kuchezewa faul ile Boniface Muchiri, na pia alimaka,
Ameweka chini Decha, napigwa pass kwake Eric Naman Balecho! What a save!
alibadilisha uzuri one time shot yake Dennis Eric Naman Balecho Babas, lakini alikuwa pale pale tu Sylvain Rix Ule Omondi amefanya save ya maana,
Javan bado, Javan Omondi, Javan, oh! Almanusra! Mashabiki wote wamenyanyuka kwa anachokifanya Javan Omondi, labda angeletwa mapema.
kiduchu tu likatoka nje ya lango lake kipa yule Brian Opondo Omondi. Na sasa Javan yupo mchezoni,
Umehesabu ni mara ngapi sasa amegusa? Opondo Brian anaambiwa unachokifanya na kielewa. Jaribu kupoteza muda, anameza ile pressure, unaletwa chini kwa chini huko, amekwenda chini Simiyu, ameambiwa nothing. Eric Naman Balecho Babas, heri nusu shari kuliko shari kamili. Naileta ndani Muchiri
kona yake Boniface Muchiri, murua kabisa kwake Muchiri.
na Fanuel Omire Ogwang anayari kuweza kuimaliza mechi ya siku ya leo. Danstan Nyaudo anapiga kofi, huenda ikawa ndiye amepoteza, lakini amefurahia mchezo. Chrispine Erambo Rambo Otieno ndiyo mchezaji ambao anawapatia alama tatu za maana kabisa Tusker FC, alama ambazo zinakwenda kuweka uongozini. Mwisho wa siku imetamatika, Tusker FC goli moja, Ulinzi Stars 0. Mekuwa na Chaso Nyango Mabululu, mimi ni Beki Sebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.